Viongozi wa upinzani wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kushughulikia swala nyeti la usalama baada ya kuondokewa na kesi ya ICC. Mwanahabari wetu Francis Ontoma alihudhuria mazishi ya mamake gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wilayani Butere ambapo kauli hizo zilitolewa.
Kabla ya wino uliofutilia mbali mashtaka ya Rais Kenyatta kufutika, wanasiasa wa upinzani sasa wanamtaka rais kuzingatia zaidi swala la usalama wa kitaifa. Kiongozi wa CORD Raila Odinga anasema kuwa rais hana sababu za kulegea kwenye swala hilo nyeti linalowaathiri Wakenya.
Leo napongeza ndugu yangu Uhuru Kenyatta kutoka katika ile nyororo alikuwa ameweka huko Hague. Nampongeza yeye, eh? Sasa yeye ameibuka sawasawa, lakini sasa waangalie mambo ya usalama ya Wakenya, ili Wakenya wasiwawe vile wamekuwa wanawawa. Juzi kule Kakamega tulisindikiza watu wetu wengi zaidi ambao waliuawa kule Mandera.
Viongozi waliofika hapa Butere kwenye mazishi ya mamaye gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, akiwemo katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, walielezea kufurahia hatua ya ICC.
Nataka kushukuru president wetu kwa kuachiliwa na mambo ya ICC, ila concentrate kwa mambo ya security ya nchi yetu. Security is one thing. Hapa tumepoteza vijana wengi, na hiyo hatuwezi kuendelea namna hivi.
Jana, Mheshimiwa Rais, mashtaka yametupiliwa mbali, and as Kenyans we are happy that now he can fully focus as the commander-in-chief on the issues of national security.
Baadhi ya wanasiasa wakatoa bayana hali tepetevu nchini ikiwa hatua ya kumpa rais picha ya uhalisia wa mambo.
The wilderness are not safe. And that's why we'll not tire to tell government that if they cannot secure the lives and property of the people, they have no business governing this country.
Siku moja tu baada ya koti ya kimataifa kufutilia mbali mashtaka ya Rais Uhuru Kenyatta, sasa upinzani unamtaka Kenyatta kushughulikia swala la usalama kwa njia ipasavyo. Francis Ontomwa, KTN Leo, Kakamega.